Tupo katika safu ya mnajipangaje mnapokutana na timu ya aina hiyo au na mchezo wa aina hiyo?
Sisi kama wachezaji kwanza tunakuwa tayari kwa ajili ya aina yoyote timu pinzani ambao wanakuja nayo, lakini ukiachana na hilo tunakuwa tayari tushafanyia kazi kile ambacho mwalimu ameweza kukiona kwa wapinzani wetu ambacho wanaweza kukitumia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kusubiri mchezo husika na tunaamini tutafanya vizuri kuweza kupata matokeo.
Nataka sura mpya. I need the new face, new face. Mike, Mike. Weka karibu mic hiyo. Bado mic, mic.
Dick, baada ya kurejea kutoka Kongo,
Iweke karibu mic ndugu yangu.
Dick, baada ya kurejea kutoka Kongo, mmeshinda michezo yote ya ligi ambayo mmecheza hapa nyumbani. Imeongezea nini pengine kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo husika, ukizingatia kabla ya mchezo ule ambao mmecheza DRC matokeo yalikuwa sio mazuri kwa kiasi hicho?
Kikubwa imetuongezea confidence kwa sababu tulitoka kwenye wakati mbaya na tumerudi katika ligi na tumefanya vizuri katika michezo baadhi. Kwa ina maana confidence ya timu imeweza kurudi, lakini ukiachana na hilo ni maelewano ya wachezaji baina yetu sisi pamoja na mwalimu, kile ambacho anahitaji sisi kwenda kukifanya. Kwa hiyo katika timu hasa pale tunapopata confidence. Kwa hiyo tunachoamini katika mchezo wa kesho tutapambana kwa 100% kupata matokeo.
Swali lingine?
Kwa majina naitwa Cosma Costa kutoka Bwigane TV. DICKSON JOB, kwa upande wa ulinzi kwa maana ya mabeki, tukiangalia zote mmeruhusu magoli mchezo ya kombe la klabu bingwa mashindano, kila mchezo mmeruhusu goli. Mnajipanga vipi ulinzi kuelekea mchezo wa kesho kwenda kuhakikisha mnafanya vyema zaidi na kuclear makosa ambayo mmekwisha kuyafanya?
Tumejipanga vizuri kwa sababu baada ya mechi zote hizo ambazo tumeweza kuruhusu magoli, ukiangalia katika michezo yetu ya mwisho yote tuliocheza hatujaweza kuruhusu goli lolote. Ina maana sasa ni maelewano mazuri kati yetu sisi wachezaji na ni kitu bora hasa katika timu, kwa sababu sisi kama defense, ina maana tukifanya vizuri tukaweza ku defense vizuri, ina maana tunapata advantage kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama defense tumejiandaa na tunaamini tutafanya kazi kwa asilimia zote, na kila mchezaji atakayepata nafasi katika defense basi tunaamini atafanya majukumu yake vizuri na hatimaye tutapata matokeo.
Asante, DICKSON JOB. Official training for Young Africans, it will be 5 p.m. at Avic Town. First 15 minutes will be open to the media. Thanks, coach. Thanks, Dickson.
Poa, poa.